Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Katika sehemu ya pili msimu wa pili tulishia pale ambapo kijana Roni alikuwa ameamka akiwa yuko nyumbani kule kwa waziri mkuu, ambako alikuwa ametiliwa madawa ya kulevya na kisha kufanywa kulala na mwanamke ambaye hata hakuwa anamjua. Alivyoamka eti kwamba anamwamsha bibi, anamwambia kwamba mpenzi, hebu subiri nipumzike, nimechoka. Mimi mpenzi wako kivipi wewe na nani na nimefikaje hapa, imekuwaje kuwaje? Aliuliza kijana Roni. Jamani, si tumekesha wote usiku mzima Roni, umenisahau mara hii? Tumekesha kufanya nini? Roni alibaki ametoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Tuliishia hapo basi. Mtunzi ni Elia Ngwaeje, mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel yetu Simulizi Mix kwa sababu unapata mwendelezo wa simulizi kutoka mwanzo mpaka mwisho, utaipata kupitia hapo. Lakini pia ukitaka kuipata bila kusubiri ni ndani ya S Mix hapa Android application. Lakini utakuwa umefanya poa sana ukisubscribe katika channel yetu mpya inayoitwa Simulizi Fupi. Search tu Simulizi Fupi utapata channel yetu mpya hiyo na utapata burudani za kutokea upande huo. Bana ndio. Basi tuende moja kwa moja ndani ya sehemu hapa ya tatu msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Roni alibaki ametoa macho baada ya kusikia habari hizo za kumshangaza ambazo alikuwa ameelezwa mwanadada huyo ambaye alijikuta amelala naye kitandani bila hata kujua amefikaje fikaje. Umesema tumefanyaje? Si tulikuwa tumelala tu jamani, kwani shida iko wapi tu? Penzi lako nimeenjoy sana. Kwani tumefanya chochote mimi na wewe? Ndio jamani, hebu nikumbatie basi jamani, Roni baridi. Mwanadada huyo alimwambia akiwa anampapasa kifuani. Niache. Roni alimkatalia na kutoa mkono wake kisha akaa kitako pale kitandani, na ndipo baada ya kujigundua kuwa hana nguo hata moja akainuka pale kitandani haraka na kuvaa nguo zake. Roni, Roni, unaenda wapi? Yule mwanadada alimuita, lakini Roni hakumjali, alitoka haraka haraka akiwa anaondoka kabisa. Roni, Roni. Mara aliitwa nyuma nyuma, na alipogeuka alikutana na kijana Willy ambaye alikuwa anamkimbilia kumkaribia akiwa anatabasamu sana. Huu ni mpango wako eh? Kivipi Roni? Yaani mimi nimeingia chumbani na yule mwanamke. Ulilewa sana kaka. Nilewaje wakati kumbukumbu inaonyesha kabisa kwamba nilichokunywa mimi ilikuwa ni juisi tu na wala sikunywa pombe. Sasa sijajua yule mwanamke alikutilia nini kwenye kinywa chako, huenda alikupenda kama kupata kwa staili hiyo. Willy alimjibu, lakini Roni alimtizama tu kwa hasira na hakujibu kitu chochote kile. Alitoka mbio mbio huku Willy akimuita huku akiwa anamfuata nyuma nyuma, lakini Roni hakumjibu wala hata kusimama. Akatoka na kumpanda farasi wake kisha akatoka kwa kasi kweli kweli akimbunga ndani ya jumba hilo la waziri mkuu. Walinzi walijaribu kumzuia lakini hawakuweza. Aliwapita kama upepo wa kisulisuli na safari kuelekea ndani ya kasri. Roni alifika ndani ya kasri na kuishia getini. Walinzi walimzuia kuingia ndani kutokana na sheria za ndani ya kasri hilo. Haruhusiwi mtu yoyote kuingia usiku ikifika saa 1, hata uwe mwana mfalme au malkia mke wa mfalme, lazima utaishia getini tu, labda awe mfalme mwenyewe ndiye anayeruhusiwa muda wote ule kutoka au kuingia. Hivyo ikamlazimu Roni alale juu ya farasi wake getini nje ya kasri la mfalme mpaka asubuhi. Kulivyokucha mapema asubuhi ndani ya nchi ya Bondo, Roni anaruhusiwa kuingia ndani ya kasri la mfalme asubuhi asubuhi akiwa juu ya farasi wake. Alivyoshuka alikutana uso kwa uso na mwanadada binti mfalme Sasha akiwa amesimama kwenye baraza la kifalme akiwa anatazama bustani. Roni akampungia mkono mwanadada huyo ambaye wala hakumpa ushirikiano wowote ule. Zaidi alimtizama tu mpaka Roni akajishtukia. Roni alipandisha mpaka juu kwenye baraza kuu alipokuwa amesimama Sasha ili amsalimie tu mwanadada huyo. Sasha, sema. Sasha aliitikia bila hata kugeuza uso wake kumtizama. Za asubuhi. Safi. Alipewa jibu la mkato. Upo sawa? Ndio. Mbona unitazame? Hakuna ulazima. Sasha, mimi naona kwamba upo sawa. Hebu nitazame kwanza basi usoni. Roni alimwambia mwanadada huyo aliyemshika begani. Ulilala wapi? Nilala tu kule kwenye nyumba ya kina Willy kule, nilijisikia vibaya sana nikaomba nipumzike. Ulikuwa unajisikia vibaya tu sio? Ulilala na nani? Peke yangu tu. Kwa nini? Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye sherehe ile. Oh, kumbe ulikuja. Mbona sikukuona? Roni alishikwa na kigugumizi. Wewe hukuniona, lakini mimi nilikuona mpaka na mwanamke ambaye alikuwa naye chumbani. Nilikuwa naye chumbani, eh? Nikutajie mpaka chumba ambacho mlikuwa mmelala kinafananaje? Au rangi ya shuka ambalo mlikuwa melalia nikutajie? Ilikuwa ni nyekundu na kumepambwa maua. Sasha alimwambia Roni ambaye alibaki kanimtizama tu, huku akiwa ametoa macho akikosa cha kumjibu, maana alichokuwa anaambiwa ilikuwa ni cha kweli kabisa, wala Sasha alikuwa hadanganyi. Mwana huyo alimtizama Roni kisha akatikisa kichwa chake tu kusikitika na kumpita jamaa huyo akiwa amezubaa tu, amekosa cha kujibu, lakini Sasha Alipopiga hatua tatu akitaka kumpita Roni alishikwa mkono. Sasha, naomba unisikilize basi kidogo tafadhali. Niache Roni. Nipe nafasi ya kujieleza tafadhali. Nikupe nafasi ya kutunga uongo sio? Hapana, sio uongo. Ila mambo hayapo hivyo namna ambavyo nadhani Sasha. Niache Roni, sina muda wa kusikiliza maongezi yako. Nisikilize basi kidogo Sasha. Si amekwambia umwache bwana au mpaka yeye kutandike ngumi ndio utaelewa anachokizungumza? Kwanza nani aliyekupa ruhusa kumshika mdogo wangu wewe? Josu alitokea na ndipo Roni alimwachia Sasha mkono wake. Mwanadada huyo akaondoka taratibu kabisa, wakabaki Josu na Roni wakitazamana, na wakati huo akaja askari mbele yao. Roni, unaitwa na mtukufu mfalme. Nenda. Nenda ukajibu unachotakiwa kujibu. Josu alitabasamu akigeuka na kuondoka akiwa amemwacha Roni nje ya panda kwa kauli ile ambayo alikuwa ameiongea. Roni aliondoka akiongozana na askari huyo mpaka chumbani kwa mfalme, akaruhusiwa kuingia mpaka mbele ya kitanda cha mfalme alipokuwa amelala. Mtukufu mfalme, aliongea mfalme akigeuza uso wake akiwa anamtizama. Ulilala wapi leo? Nilala kwa rafiki kule kwenye sherehe mtoto wa waziri mkuu. Nimepata habari zako kwamba ulikuwa umelala na mwanamke. Sasa yako wapi maadili ambayo nilikuwa nategemea kwako mpaka nikakuamini na kukutunuku nafasi kubwa kabisa nikiwacha watoto wangu mwenyewe kwa ajili ya maadili mazuri ambayo ulionyesha nikakuamini tena? Haikuwa hivyo mtukufu mfalme. Sikuamini tena. Nataka kupumzika. Nenda, nitafikiria hili. Mtukufu mfalme, sio hivyo ni kijana. Unaweza kutoka tu, mtukufu mfalme anahitaji kupumzika kwa sasa. Tabibu mkuu wa mfalme alimwambia. Roni alitoka taratibu kabisa chumbani kwa mfalme akiwa amenyong'onyea sana baada ya kulaumiwa kwa kitendo ambacho hata yeye mwenyewe hakujua kimetokeaje tokeaje tu. Alibaki ameegemea tu ukuta akijilaumu mwenyewe. Upande wa pili, ndani ya kasri hilo, dawa za mfalme Mobu zinaandaliwa na muuguzi msaidizi wa tabibu mkuu wa mfalme tayari kumpelekea mfalme akameze, kukiwa na dawa kadhaa za vidonge vya asili na maji, za maji na sindano. Naona ndo unaandaa hapa dawa za kumeza mume wangu sasa hivi, sio? Malkia Shaila alisimama nyuma ya muuguzi wake akitabasamu. Ndio mtukufu Malkia, hizi dawa zitamsaidia sana. Okay, sawa, hebu nizione. Malkia Shaila akapokea kichupa kimoja cha dawa hizo, kichupa cha dawa ya maji, na kuanza kukitikisa tikisa hivi akitizama tu na akijifanya kwamba anakagua kagua, wakati yule muuguzi akiwa anamalizia kuandaa dawa. Malkia akatoa kijichupa chake cha dawa ya sumu taratibu kabisa na kuanza kumiminia kwenye kile kichupa haraka haraka, kisha akafunga na kukitikisa tikisa haraka haraka. Mtukufu Malkia, nipo tayari kupeleka dawa kwa za mfalme. Oh, hii hapa nilikuwa naitizama tizama tu vizuri. Malkia Shaila akampa muuguzi huyo kijichupa hicho alichokipokea na kuweka kwenye dawa nyingine, akiinamisha uso wake na kutoka taratibu tayari kuzipeleka dawa hizo kwa mfalme chumbani kwa mfalme. Ndani ya chumba cha mfalme, muuguzi aliingia akiwa na tray ya dawa mbalimbali za mfalme Mobu, akaziweka pembeni kabisa alipokuwa amekaa tabibu daktari wa mfalme ambaye ndiye aliyemhudumia kumpa dawa na kumchoma sindano kwa ajili ya ugonjwa wake. Mtukufu mfalme, muda wa kunywa dawa za kumeza na kuchoma sindano zako, tabibu alimwambia. Niache nipumzike kwanza, nitatumia dawa baadaye baadaye. Hapana mtukufu mfalme, katika jambo lolote lile unaweza kuniambia nikatii, hata liwe baya, lakini sio katika matibabu yako. Siwezi kabisa kutii halafu nione hali yako eti inageuka na kuwa mbaya. Ni heri hata nife mimi. Nitakupa dawa zako na kukuchoma sindano zako hata bila ruhusa yako. Nisamehe sana mtukufu mfalme. Tabibu alimjibu mfalme akichukua sindano na kuichoma kwenye kile kijichupa cha dawa, kisha akamsogelea mfalme tayari kumchoma, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kwa upande mwingine nguo yake ikanasa kwenye tray la dawa, akajikuta kilivuta na dawa zikataka kuanguka, lakini yule muuguzi akaliwahi lisiende chini. Ila kijichupa cha dawa ile ambayo alikuwa ameichoma sindano ili amuingizie mfalme Mobu kikaanguka na kubilingita, na mfuniko wa kijichupa hicho ukafunguka na dawa hiyo ikamwagika. Ah, jamani samahani. Muuguzi aliongea na tabibu akabaki akiwa amekorolea tu macho kijichupa kilichokuwa kimeanguka chini kikiwa na dawa. Akaachana na zoezi la kumchoma mfalme sindano, akainama kuiokota kichupa hicho taratibu kabisa, alishika mkononi, akakitazama kwa umakini huku akiwa anakiangalia ile dawa ambayo ilikuwa imemwagika chini, akaichota kwa kidole chake. Umechanganya nini kwenye hii dawa? Alimuuliza muuguzi ambaye alikuwa ni msaidizi wake wa muda wote, huku mfalme Mobu naye ageuka kutizama kujua kinachoendelea. Sijachanganya kitu chochote, kwani ina nini? Muuguzi aliitolea macho dawa ile na yeye. Hii sio rangi yake, si unaona lazima kwamba kuna kitu kimechanganywa ndani. Hebu angalia vizuri. Ah, ni kweli kabisa. Askari, tabibu mkuu aliita askari waliokuwa wamesimama kwenye korido karibu kabisa na chumba cha mfalme, wakaingia na silaha zao. Tumekuja mtukufu mfalme. Nimewaita hapa Mkamateni huyo muuguzi. Tabibu mkuu aliwaamuru na dada wa watu akaanza kutetemeka askari walipokuwa wakimkamata. Sijafanya chochote kile mimi. Tafadhali msinikamate, msinipe adhabu. Siwezi kabisa kufanya jambo hilo kwa mtukufu mfalme. Sasa hii dawa nani ameichanganya, maana rangi yake sio kabisa. Hebu naomba majibu. Tabibu alimkazia macho muuguzi huyo. Mimi sijachanganya kitu chochote kile. Ila Malkia Shaila alifanyaje? Aliingia na kuniuliza kuhusu dawa za mfalme na ndipo akashika tu hicho kichupa na kukiangalia angalia tu wakati mimi nilikuwa napanga dawa zangu vizuri, na ndipo aliponirudishia, ila naye siwezi jua kama alifanya nini, ila sijasema kama amefanya kitu kibaya. Malkia hawezi kabisa kufanya hivyo. Muuguzi huyo aliongea kwa taratibu kabisa. Tabibu akamgeukia mfalme. Unasikia maneno hayo mfalme? Ya, nayasikia. Mfalme alijibu kinyonge kabisa akitikisa kichwa chake pale kitandani. Mkamateni, kamfungeni. Tabibu aliwaamuru askari wakatoka taratibu kabisa na kubeba mwanadada huyo juu juu. Jamani, sijafanya kosa mimi, mnisamee tu jamani, mnisamee, sijafanya. Muuguzi huyo aliangua kilio wakati akiwa anapelekwa jela. Wajakazi wakatoka na kukusanyana wakamsikitikia wakati akiwa anatolewa nje, na familia yote ya mfalme ikaja kuona kinachoendelea. Kuna tatizo gani kwani? Malkia Shaila aliuliza. Alimwekea mfalme sumu kwenye dawa, sijui alikuwa na nia gani ovu na mtukufu Malkia. Mpumbavu sana yule. Katumwa na nani? Malkia Shaila alisonya kwa hasira huku mwana mfalme Joshua akiingia ndani ya chumba cha babake kumtizama kama yupo salama. Kila mtu aliamaki kwa tukio hilo lililokuwa limetokea ndani ya kasri, akiwemo binti mfalme Rashid wa nchi ya Magharibi na mama yake Malkia ambao walikuwa wako ugenini. Hivi visa vya sumu ndani ya kasri la mfalme vimezidi sasa. Yaani sijui kuna nini kinachoendelea, maana juzi tu yule mzee pale nje aliyekuwa anasimamia farasi amekufa kwa sumu, na leo hii mfalme mwenyewe naye amewekewa sumu. Sasa sijui nani atakayefuata kuwekewa sumu. Tunaweza tukawa mimi au wewe. Tuondoke tu mama. Maana mambo hapa yananitisha sana ise. Rashid alimwambia mamake huyo. Tulia kwanza Rashid. Utaonekanaje kuondoka kwenye muda kama wenye matatizo kama haya? Lazima tushikamane na hii familia bega kwa bega ili kuhakikisha mambo yanakuwa sawa na sio kukimbia tu. Ni marafiki zetu hawa, na ni zaidi ya marafiki, ni kama ndugu kabisa hawa nchi ya Bondo. Mama yule alimjibu wakati wa pilika pilika zikiendelea ndani ya kasri. Malkia Shaila aliingia chumbani kwake na kijana wake Joshua alimfuata sambamba na mwanamama ya Vati mjakazi. Mama, imekuwaje tena? Mbona zoezi halijaenda kama tulivyokuwa tumepanga? Sielewi hata mimi. Na pia sijui kimetokea nini chumbani kwa babako mpaka ikagundulika kwamba dawa yake ina sumu. Na yule muuguzi asije akanitaja, maana nilivyoingia kuongea naye nilishika kile kile kijichupa cha dawa kwa sekunde kadhaa hivi. Hawezi kutaja mtukufu Malkia. Angekutaja basi ingejulikana mara moja, ondoa hofu tu hilo swala. Mjakazi Vati aliongea na Malkia Shaila katikisa kichwa. Wakati huo nje wajakazi wawili walikuwa wakitembea huku wakiwa wanajadiliana kuhusu kilichokuwa kinaendelea ndani ya kasri hilo. Yaani mimi hata sielewi kinachoendelea ndani ya jumba hili la mwenzangu yani. Hata mimi sielewi eti. Yule mwenzetu juzi katoroshwa tu kimya kimya kisa suala la sumu tu ambalo wala hata kulifanya yeye. Kumbe mwenzangu, yani humu unaweza kutumiwa kufanya uhalifu na wakubwa bila hata kujua yani. Jamani, yule alichonongoneza kabla hajatolewa aliniambia kwamba kile chakula alidanganywa na mjakazi mkuu Edo wa Malkia Zena kuwa anaitwa na Malkia, hivyo amwachie tu chakula kwanza. Sasa yeye akajua kwamba akamwachia tu chakula chake na kwenda, kumbe maskini wala hakuitwa. Akarudi kuchukua chakula kile kwa Eda, lakini alipokuwa amekipeleka kule kwa kina Roni akashangaa alipokumbuka kwamba mbona kama bakuli la mboga kama lilikuwa limelegea legea hivi, lilikuwa limefunguliwa wakati yeye alipokuwa anatoka na vyombo vilikuwa vimekazwa vizuri kabisa. Na ndo punde si punde akaja kuitwa, anaambiwa kwamba kuna tatizo. Du, sasa Eda kwa nini afanye hivyo jamani? Inaonekana alitumwa na Malkia Zena, na lengo halikuwa afe yule mzee, ila lengo ilikuwa ni kwamba ni Roni ndo afe. Maana hata yule mjakazi alisema kabisa kwamba alishangaa kuona ile sahani aliyokuwa amempelekea Roni kwanza ndio ambayo alikuwa nayo mzee Yasi ameanguka nayo chini. Sasa kwa nini wamuue mkaka wa watu jamani, mzuri mwenyewe? Ni kwa sababu tu si mfalme anamtaka kwamba awe ndo mrithi wake. Wewe unafikiri kwamba kutakuwa na usalama kweli? Hebu tunyamaze sisi bwana. Tusije tukashikwa bure tukashikwa kwenye kesi. Hebu funga bakuli lako hapo. Wewe usiropoke ropoke niliyokuambia, sawa? Ah, wewe usiropoke shoga yangu wala. Makubwa. Mwenzake huyo aliguna wakiwa hawajui kwamba nyuma yao alikuwepo mzee Ponja aliyekuwa anawafuata nyuma nyuma. Walipogeuka akajibanza ukutani. Ah, kumbe ndio kinachoendelea humu ndani. Lazima nikaongee na mfalme. Mzee huyo aliongea akitikisa kichwa chake na kugeuka kurudi chumbani kwa mfalme Mobu. Mzee Ponja alirudi moja kwa moja mpaka ndani ya chumba cha mfalme Mobu. Aliingia mpaka ndani kwa ruhusa ya mfalme mwenyewe. Baada ya kubisha mlango akamkuta mfalme akiwa na tabibu mkuu. Mtukufu mfalme, Na jambo nataka kukuambia. Lipi hilo? Kuna jambo linaendelea humu ndani ya kasri na linanitia mashaka sana. Nieleze tu. Nimegundua sio kweli kwamba yule mjakazi letu aliondoka kutoroka kujulikana kuendelea sumu kwenye chakula ye mwenyewe, ila nimegundua kwamba kuna hila ambayo ilifanyika kutoka kwa mjakazi Edo wa Malkia Zena. Kivipi? Nimesikia kwa kabla hajaondoka alimwambia mjakazi mwenzake ukweli wote aliokuwa anaujua. Inawezekana alitoroshwa ndani ya kasri kimya kimya ili ukweli usije kujulikana. Inawezekana Malkia Zena hataki kumuua yule mzee asiye na hatia bila sababu, kwani alimkosea nini? Mtukufu mfalme, mlengo wa kuwa yule mzee alikuwa ni Roni. Roni? Kwa nini? Kwa sababu ya uamuzi wako wa kumchagua kuwa mrithi wako wa kiti cha ufalme. Mzee Ponja aliongea na mfalme akatulia kwa sekunde kadhaa bila kuzungumza chochote kile. Mwite Roni, tuma tu askari. Mzee Ponja aliamriwa na mfalme akatoka mlangoni na kuagiza askari waliosimama mlangoni pa mfalme wakaenda kumuita kijana Roni na kuja naye. Akaingia mpaka chumbani kwa mfalme ambaye alihitaji kujikusanyia ushahidi yeye mwenyewe. Naam mtukufu mfalme. Aliinamisha uso wake mbele ya kitanda cha mfalme. Siku ya tukio la kupewa sumu kwa yule mzee ilikuwaje kuwaje? Hebu nieleze bila kuficha chochote kile. Mtukufu mfalme, ilikuwa hivi. Yule mtumishi wa humu ndani aliniletea chakula kama kawaida, changu na cha mzee Yasi, lakini changu sikula mimi. Mimi ndiye hunipa wa kwanza. Asa yeye mzee Yasi aliletewa na mjakazi mwingine ambaye anampenda sana na ni kumchukulia kama baba yake vile. Sasa mara kadhaa waga anamshirikisha mambo yake kadhaa tu ya kumshauri kwa hekima zake zote. Lakini huyu huniletea mimi tu, na ndipo aliponipa chakula siku hiyo cha kwangu sikula mimi. Ila alikula mzee Yasi ambaye alitangulia, lakini cha mzee Yasi ambacho kilifuata nikakipokea mimi kutoka kwa huyu huyu mjakazi ambaye aliniletea, maana yule mjakazi alikuwa hajisikii vizuri siku hiyo, na ndo tukala na hatimaye mzee Yasi akaanguka na kufariki. Roni alimaliza kuongea huku mfalme Mobu akimtizama kwa ukimya kabisa pamoja na tabibu mzee Ponja wakiwa wanaangaliana. Unaweza kwenda. Asante mtukufu mfalme. Roni aligeuka kichwa akitazama chini kutoka ndani ya chumba hicho cha mfalme na kuacha wazee hao wawili na mfalme ambaye alikuwa ni mtu mzima kiasi. Nimekumbuka jambo mtukufu mfalme, tabibu aliongea. Lipi? Mzee Ponja alimuuliza tabibu huyo huku mfalme akimtazama tu bila kusema chochote kile. Wakati askari walipomtoa yule mjakazi ndani ya chumba cha mfalme, kabla ya hapo kuna kauli alisema kama ninaikumbuka hivi. Alisema Malkia Sheila aliingia wakati akiwa anaandaa dawa zako mtukufu mfalme, na akashika kichupa chenye dawa ambacho tumekuta sumu ndani yake. Sasa nimejaribu kuunganisha matukio hapa nikaona kama kuna kitu hiki kinachoendelea humu ndani ya kasri hakipo sawa kabisa. Unashauri kwamba tufanyaje? Maana hisia zinatutuma kuwa hii michezo ya kutaka kumwangamiza mtukufu mfalme inachezwa na Malkia Zeina na Shaila. Lakini hatuna maana ya kuwatafutia sifa ambayo wake zako mtukufu mfalme, ila tunajali sana uhai wako samahani. Mzee Ponja aliongea. Mfalme hakujibu kitu, alitikisa tu kichwa chake na akionekana kutafakari jambo. Niitieni yule muuguzi msaidizi ambaye yuko chini yako, mfungulie mwachieni huru. Sawa mtukufu mfalme, lakini sidhani kama bado atakuwepo, maana nahisi tayari atakuwa ameshapotezwa ili kukosekana tu kwa ushahidi kuhusu tukio hilo. Kama uyasemayo ni kweli kabisa, tuma askari wakamtafute alafu tuone. Sawa mtukufu mfalme. Mzee Ponja aliitikia na kuinuka katoka na kwenda kuagiza askari waende wakamlete yule muuguzi ambaye alisadikika kuwa aliweka sumu kwenye dawa ya mfalme ili amwangamize na ijulikane kuwa mfalme amekufa kwa sababu tu ya ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua kwa muda mrefu sana. Askari wakaenda kama walivyokuwa wameagizwa kufanywa wakiwa wako juu ya farasi wao. Hatimaye wakarudi baada ya nusu saa kupita ili kurudisha ripoti kwa mfalme, lakini hawakurudi na yule muuguzi kama walivyokuwa wanatakiwa. Wakampa taarifa mzee Ponja ambaye aliingia ndani ya chumba cha mfalme na kumpa taarifa hiyo. Mtukufu mfalme, kuna taarifa mbaya. Taarifa ipi hiyo? Tabibu alimuuliza. Muuguzi wako msaidizi amejinyonga akiwa yuko gerezani. Amejinyonga? Ndio, inavyosemekana, lakini mimi siamini kabisa kama ni kweli amejinyonga. Nahisi lazima tu kuna namna ambayo huenda amenyongwa ili tu kuficha ushahidi, maana gerezani hakuwa na kamba yoyote na amekutwa akiwa amening'inia kwenye kamba. Mzee Ponja alimwambia mfalme na tabibu mkuu ambao wote walitazamana tu bila majibu. Niitie wake zangu wote wawili na watoto wangu hapa, mfalme aliongea. Hapana mtukufu mfalme, hebu subiri kwanza. Usifanye hivyo kwanza mtukufu mfalme, kwa sasa hivi utatutia sisi kwenye kuchukiwa. Acha tu jambo hili lifanyike kimya kimya. Walimzuia. Wakati huo huo, nje ya bustani, Roni alikuwa anatembea tembea tu kwa akijikuna kichwa chake akiwa amejawa na mawazo sana baada ya tukio lililomtokea la kulala na mwanamke pasipo ridhaa yake mwenyewe. Akabaki akiwa anajikuna tu kichwa huku akitazama tazama tu juu kama kuna atamuona binti mfalme Sasha, msichana anayempenda sana katika maisha yake yote.
Roni, mara sauti yake ikamwita kwa nyuma yake. Sasha. Aligeuka akiliita jina la mwanadada huyo kabla hata hajamuona uso wake. Kwa bahati mbaya wala hakuwa Sasha, alikuwa ni binti mfalme Zoya. Naona jina la Sasha limekukaa sana kichwani kuliko jina la mwanamke mwingine yote yule. Hapana, sio hivyo, sauti tu imenichanganya hivi. Mimi sio mtoto. Ila tuache hayo, maana kuna jambo jingine ambalo nataka tu kukuuliza au tuongee mimi na wewe. Nini Zoya? Ni swala la kakangu Taso. Amefanyaje? Ni kuhusu wazo la kuwa mfalme. Ingefaa zaidi kama ukiyatafakari vizuri Roni. Nimekupenda sana sawa, sikatai. Lakini sipo tayari kabisa kuona kakangu anapoteza urithi wake kwa sababu yako Roni. Kwa hiyo nipo tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili yake tu, chunga sana Roni. Zoya alimwambia kijana huyo na kumbusu shavuni, kisha akaondoka zake taratibu kabisa akimwacha Roni amesimama na kuganda tu kama sanamu la kwenye maduka ya nguo yale baada ya kuchimbwa mkwara huo. Wakati huo Sasha naye alikuwa amesimama kwa juu ya gorofani kwenye dirisha la chumba chake. Roni alipoinua uso wake juu akamtazama mwanadada huyo, akalifunga dirisha lake. Roni alishusha pumzi ndefu kwelikweli, ageuka na kuona askari wakiwa wanaingia wakiwa na yule mwanadada ambaye alijikuta amelala naye kitandani bila kujua. Roni akabaki anamshangaa tu mwanadada huyo, huku na mwanadada huyo naye akiwa naye anamtizama Roni. Ikabidi Roni awasimamishe askari hao kwanza. Amefuata nini huyu hapa kwanza? Roni aliuliza. Amelia sana kuwa anataka kuonana na binti mfalme Sasha, kwa hiyo tumeagizwa tumpeleke, askari mmoja alimjibu. Umefuata nini hapa? Roni alimuuliza mwanadada huyo ambaye hakumjibu kitu, akaishia tu kutabasamu tu, kisha askari wakaendelea na safari. Roni alishikwa na wasiwasi kuhusu ujio wa mwanadada huyo, akahisi amekuja kumharibia zaidi. Roni alibaki ametoa macho akitazama msafara huo wa askari wakati wakiwa wanapanda baraza na mwanadada huyo mgeni ambaye Roni alikumbuka kuwa ni yule msichana ambaye alijikuta amelala naye asubuhi. Roni alijua mambo tayari yameshatibuka, akaondoka taratibu kwenda kwenye farasi kuendelea na majukumu yake tu mengine, maana kwa ugeni ule alihisi tu kwamba lazima bomu litalipuliwa tu zaidi, na yote ikiwa ni mipango ya Willy mtoto wa waziri mkuu Mzee Gobu. Alianza kuwapa chakula farasi na ndipo alipogeuka na kukutana na binti mfalme Sasha akija na yule mwanadada. Roni akajua tayari mambo yameshaharibika tena. Roni, Sasha alimuita Roni akiwa amewapa mgongo. Haina haja, nimeshaelewa kinachofuata, Roni alijibu. Msikilize kwanza yule dada. Nawasikiliza, Roni alijibu Sasha bila hata kugeuza uso wake kumtizama. Samahani kaka kwa ambacho kimetokea. Mimi naitwa Litra, wala sikufanya chochote kile na wewe. Yule dada alianza kufunguka. Najua kama sikufanya kitu na wewe. Ni mpango tu ambao nilikuwa nimepewa na yule mtoto waziri mkuu, maana mimi ninafanya kazi ya kujiuza tu. Aliniambia kwamba nifanye kazi yake tu ya kukuteka wewe na kukuwekea madawa ya kulevya kwenye ile juisi ambayo uliokuwa umekunywa. Kisha nikakupeleka chumbani, lakini hatukufanya chochote kile. Kwanza ulikataa, kisha ukapitiwa na usingizi mpaka asubuhi. Lengo lilikuwa ni binti mfalme apitishwe kwa makusudi tu atuone na kuchukia, na ndivyo ilivyokuwa. Sasa kwa nini uje kuniambia yote hayo? Kwa sababu sijasikia vizuri kabisa. Alafu pia Willy hajanipa makubaliano yetu, ingawa pesa anazo, ananizungusha tu na kunitaka tu kimapenzi na kunipa vitisho. Nikaona kwamba ni vyema nije niwaambie tu kweli, ili likitokea la kutokea lolote basi niwe nimeshakwisha kueleza ukweli. Mwanadada huyo aliongea. Roni alishusha pumzi ndefu akamtizama, kisha akamgeukia Sasha kidogo ambaye alimsogelea Roni karibu kabisa. Samahani Roni kwa kufikiria vibaya wakati hata haupo hivyo. Bila samahani Sasha, ni kosa langu tu, sio lako. Roni alimjibu mwanadada huyo ambaye alishindwa kabisa kujizuia, akamkumbatia Roni kwa mikono yake miwili, ambaye naye alimpokea kwa mikono miwili. Yule mwanadada akatabasamu akiwapigia makofi. Nini kinachoendelea hapa? Mara ikasikika sauti ambayo iliwashtua sana. Kutazama aliyezungumza hakuwa mwingine bali alikuwa ni mamake na Sasha, Malkia Shaila, akiwa ameongozana na mjakazi wake mkuu Vati. Roni na Sasha wakaachiana kutoka kwenye kumbatio zito kweli kweli. Mama, nini kinachoendelea mpaka kukumbatiana namna hiyo? Kuna kitu nataka tu nikushirikishe mama. Kitu gani binti yangu kipenzi? Malkia Sheila aliuliza. Sasha alimgeukia Roni na kumkonyeza akimtaka yeye ndo aseme, na wakati maskini kijana wa watu wala hakujiandaa kwa lolote, akaanza kuokoa tu vikohozi visivyokuwepo kabisa na kushikwa na kigugumizi cha ghafla ghafla tu. Mama, kuna jambo tu nitaka nikueleze. Nipo hapa na kusikiliza, sema tu. Nampenda Sasha binti yako. Nataka nimuoe kwa ruhusa yako. Unasema nini? Hebu rudia tena ati. Mimi na Sasha tunataka tuoane na kuwa. Kabla Roni hajamalizia sentensi yake alijikuta kizabwa kofi moja zito la shavuni lililomuingia kisawasawa. Tukija upande mwingine, nje ya kasri la mfalme, maisha yanaendelea kama kawaida na wananchi wa Bondo, biashara zinaendelea.
Mjini katikati ya soko kuu, msafara mdogo wa vijana wawili watoto wa watu wazito ndani ya nchi unakatiza katikati ya soko. Na sio wengine naoongelea hapa ni mtoto Willy, mtoto wa waziri mkuu mzee Gob, na Feno, mtoto wa tajiri mfanyabiashara mkubwa kwelikweli mzee Chowato. Wakiwa ndani ya gari la farasi wakikatiza mjini kutazama biashara hasa za waziri mkuu baba yake na Willy, ambaye anamiliki asilimia kubwa ya biashara kubwa kubwa ambazo zinafanyika kwenye soko hilo kuliko masoko yote katika nchi ya Bondo, likiwa ndio soko kubwa kabisa. Wakiwa wanapita sokoni njiani, mara mtu mmoja aliyekuwa anafuga ng'ombe wengi akakatiza na wanyama wake tu au katikati ya barabara na kuziba njia ambao walikuwa wakipita Willy na wenzake. Msafara wao wakiwa na walinzi wao ikabidi usimame kupisha ng'ombe hao wapite kwanza, lakini wawili hao walishuka kwa ghadhabu nje. Mkamateni mwenye ng'ombe. Willy aliamuru askari wale walinzi wawili wamkamate mzee mfugaji aliyekuwa anavusha ng'ombe wake kwa hasira kwa kosa la kusimamisha msafara huo. Mzee, hukuona gari kwamba tulikuwa tunapita hapa mpaka upitisha wadudu wako hapa barabarani? Eh? Feno alimuuliza mzee huyo kwa hasira kweli kweli. Askari wakampigisha magoti. Nisameni wanangu, sikuona. Mzee huyo aliwaomba msamaha. Tufanyeje huyu mzee? Feno alimuuliza Willy huku akiwa amesimama kwa mbali, wakiwaogopa vijana hao watoto wa vigogo wazito kweli kweli ndani ya nchi. Huyu mzee ni wa kuzaba makofi tu ili ufundisho kwa mtu mwingine yote anapotuona ajue kwamba aanze kutetemeka na sio kujifanya anachokiona. Willy alimjibu Feno ambaye alitikisa kichwa chake tu na kumsogelea mzee huyo karibu, kisha akamuwasha mzee huyo sawa sawa na babake kofi zito la shavuni. Mzee wa watu akabaki amejishikilia tu shavuni akiugulia maumivu ya kofi zito alilotandikwa na Feno. Wakati huo mita kadhaa kulikuwa na mtu juu ya mti mrefu alikuwa ameshika upinde mshale, akawa amemlenga kijana Feno aliyekuwa chini kwa mita kadhaa. Hatimaye nimekupata mtoto tajiri ambaye umeharibu maisha yangu na kutembea na mke wangu na kunisababishia utungu ambao usioelezeka wala kuweza kufutika moyoni mwangu. Sina pesa wala mali za kunisaidia kulipiza kisasi cha ulichokifanya, lakini nina mkono imara kabisa na uwezo wa kulenga shabaha. Nitautumia huu huu kama njia ya kulipa machungu ambayo ulinifanyia kisa umaskini wetu tu wa kwamba eti tulihitaji msaada kutoka kwako. Mwanamume huyo asiyejulikana na mwenye hasira kweli kweli aliongea huku mkono wake ukitetemeka akiwa amevuta upinde vyema kabisa, akiwa amemlenga kijana Feno, kisha akaachia upinde huo. Huyu ni wa kuchukua ng'ombe wake kabisa, huyu akatupe baharini. Willy alishauri akiwa amesimama mbele ya Feno. Nisameni wanangu, mimi ni maskini tu, nategemea ng'ombe tu, na tena sio wangu hawa, ni watajiri yangu tu, ili nipate kipato cha kula mimi na wanangu. Mzee aliwaomba msamaha akimshikilia Feno miguu yake. Niache wewe mzee, unanichafua. Feno aliinama kushika mkono yule mzee ili kumtoa na kumsukumia mzee yule pembeni, lakini Feno alipoinuka akashtuka baada ya kumwona Willy mtoto wa waziri mkuu akitokwa na damu mdomoni. Bana bana, huku amefumba macho yake. Alipotazama vizuri akaona kifuani mwa rafiki yake huyo mshale umezama huku damu zikimtoka nyingi sana. Willy! Feno alipiga makelele ikionekana mshale huo ulitokea nyuma yake, sema kwa sababu aliinama ukamkosa yeye na kumpata Willy. Feno, kamwambia baba na mamangu kwamba ninakufa. Kabla Willy hajamalizia sentensi yake alianguka mzima mzima akiwa na mshale wake kifuani. Askari walimshika Feno na kumuingiza ndani ya gari la farasi, wakiubeba mwili wa Willy na kuingiza ndani ya gari pia, huku wakitazama tazama kulia na kushoto kujaribu kumtafuta aliyetekeleza kitendo hicho, na wakaanza kupiga watu barabarani huku watu wakikimbia kimbia ovyo ovyo. Willy, Willy, amka, amka, amka. Feno alibaki analia tu kwa sauti kali kweli kweli na kwa uchungu mkubwa sana, akiwa ameiegemeza kichwa cha rafiki yake huyo katika mapaja yake. Mambo yatakuwaje? Majibu yatapatikana ndani ya sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Ni DON ukipenda niite hivyo. Eria Ngweje ndo mtunzi wa simulizi. Sub YouTube channel Simulizi Mix na simulizi fupi ndani ya Android application ya S Mix Hub. Simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa. Burudani inakuwa inaendelea bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 4.